Assalamu alaikum. Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Ripoti Horizon. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Mwezi Agosti, baada ya serikali kupitia shirika la NEMA kupiga marufuku ya kuweza kutumia mifuko ya plastiki, Wakenya na wafanyabiashara wakaweza kuingia katika mzunguko wasiojielewa namna ya kuweza kuendeleza maisha yao. Katika makala yetu tumeweza kuangazia maisha ya wafanyabiashara baada ya marufuku hiyo. Je, biashara zao ziliweza kuathirika kwa namna moja au nyingine? Ungana nami Ibtisam Jamal uweze kujua maisha ya wafanyabiashara hao ambao tunawaona kila siku. Jina langu ni Ibtisam Jamal.
Remember in school with them, isn't it? You see Muslim girls going around.
Tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 2017 ni siku ambayo ilikuwa ni mwamko mpya kwa Wakenya kuweza kusitisha utumizi wa mifuko ya plastiki na kufungua ukurasa mpya wa matumizi ya mifuko ya makonge, kitambara na karatasi. Serikali kupitia NEMA ilisitisha utumizi wa mifuko ya plastiki kama njia ya kuweza kutunza mazingira.
The law is in place. The law preceded us. My objective is not to arrest Kenyans. I know that they will comply, but the law is in place.
Takwimu kutoka wataalamu wa mazingira imeonyesha kuwa takriban mifuko ya plastiki 86,000 yalikuwa yanatolewa kila siku katika kaunti ya Nairobi pekee, huku mifuko milioni 24 yakitolewa kila mwezi katika kaunti zote humu nchini. Mifuko ya plastiki inachangia pakubwa uchafuzi wa bahari, huku takriban mifuko milioni 8.8 yakipatikana kila mwaka baharini. Hii ni kulingana na Umoja wa Mataifa wa Mazingira. Sekta ya biashara iliweza kubadilika na kuathirika pakubwa kutokana na marufuku hiyo, haswa wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni wanaouza mboga na matunda. Kuweza kuliangazia athari yake, niliamua kwenda sokoni kujionea kwa macho iwapo kuna mabadiliko yoyote. Taswira unayopata unapoingia sokoni ni bidhaa tofauti za chakula zinazouzwa, huku mifuko ya kisasa yakiweza kuanikwa kwa kila kibanda. Kutaka kujua jinsi wafanyabiashara hao wameweza kukidhi mahitaji yao ya biashara baada ya marufuku, lazima kurejea nyuma kuona vile maisha yalivyokuwa kabla ya marufuku.
Tulikuwa tunawekea customer, lakini saa hii, hata saa hii ndio mzuri. Juu unajua njuara zilikuanga na chafu sana, kila mahali kuna kuanga na njuara njuara, alafu tulikuwa tunanunua.
Maisha ilikuwa mzuri wakati huo juu hizo papers hazikuwa na bei kali na tulikuwa tunaweza kufunga vitu zetu kwa kiwango kile tunauza.
Ilikuwa tu nzuri wakati wa mifuko wa plastic bags.
Ilikuwa mzuri kabisa, maana hiyo mfuko nilikuwa nanunua kwa pesa kidogo.
Biashara yangu kwanza iko chini sana. Before makaratasi ifungwe, tulikuwa tuna customer sana, tulikuwa tunauza sana sana. Ile kiwango ya pesa tulikuwa tunauza kwa saa hii sio hiyo tunauza, juu customer wengi wanaenda, ni kukosa mahali pa kuwekewa.
I didn't use paper bags before. I lived in a country where there were no paper bags. I lived in Germany for many years. There we don't have plastic paper bags, so you carry your own basket.
Tulikuwa tunanunua alafu tunauzia, hatuuzii customer, tunamfungia tu kama customer care. Hata saa hizi tunafanya tu hivyo hivyo. Na hata unaona wakati huo tulikuwa tunagharamika sana kwa sababu ananunua plastic bag na hakuji nayo tena, hiyo anaenda natupa. Sasa hii ananunua, anafua na anakuja nayo.
Bei ya mifuko ya plastiki na mifuko ya kisasa ni tofauti, ni kama usiku na mchana. Kutumia kwa mifuko haya ya kisasa imepelekea wafanyabiashara kuingiza mkono mfukoni zaidi kununua mifuko na kuuzia wateja wao, jambo ambalo wateja hao wanapinga.
Mwanzo mwanzo kwanza ilikuwa mbaya sana. Juu sasa walikuwa wanaona ni kama wanadhulumiwa, tukiwaambia wanunue makaratasi wanaona hiyo sio jukumu yao, hiyo ni jukumu letu. Lakini sasa wameenda tu wakizoea polepole.
Tukinunua tunakuwekea, lakini saa hii customer anakuja na mfuko yake tunamwekea, ama ananunua. Si ni hizi hapa Unakuja unanunua ya mbao ama ya 10 na kuwekea sukuma.
Lakini wakati ilikatazwa kidogo kidogo tukaanza kuuziwa, kulikuwa na shida fulani kwa sababu hatungepata hizo plastic bags kwa urahisi. Hata hivyo tuling'ang'ana, tukanunua hizi mifuko. Hii mfuko tulikuwa tunanunua moja 10 bob. Lakini siku hizi tunainunua na shilingi 4. Alafu tunafurahia hata tukifungia customer na hizi, anaenda nafua, alafu anakuja nazo. So maisha yamekuwa mazuri.
Lakini wakati hizi makaratasi zilikuja, unapata kamzigo kama dania ni ya shilingi 10, ile karatasi ya pesa kidogo ni shilingi 2 ama 3. Sasa unaona hapo tunaathirika sana, tunatumia pesa mingi kununua hizi, alafu unafunga kamzigo kadogo ka pesa kidogo. Sasa tunaona wakati huo ilikuwa afadhali juu polythene paper ilikuwa kuna zingine za shilingi 1 tu.
Kuna vile unaweza nunua ya pesa kama ununue ya 150, ya 100 ama ya 200. Hiyo si nitakuchukua kama customer nikuwekea kwa mfuko yangu. Lakini ya 20, unajua 20 ni hasara. Juu hiyo mfuko ni 20, umenunua ya 20. Hiyo itabidi utafute mahali tu nikuwekee.
Usipokuwa na kama una, ni 10 pieces of this, sometimes zinaenda kama shilingi 200. Na uwezi ni customer wachache utafungia kwa hizo makaratasi. Lakini unaona ile package ya 9 by 12, 9 by, ilikuwa 9 by 12 ilikuwa kama 200 pieces na tunanunua kwa 80 shillings. Sasa unaona unaweza kaa na hiyo bag, hiyo packet for even a week, hata wiki moja unaweza kutumia hizo makaratasi.
Kama mtu nakuja kununua hii vitu yangu, nawekea tu kwa nylon bure. Sasa vile siku hizi lazima mimi niuze hii mfuko na lose customer. Imepunguka. Juu mtu iko tu na pesa ya kununua chakula, sina ya karatasi.
Tofauti iko hivi, makaratasi ilikuwa bei rahisi. Saa hii hizi mifuko ni bei kali. Kuna wenye unajua hakuna ya shilingi 2, 3 kama hiyo ya mbeleni. Mbeleni tulikuwa tunanunua ya 2, ya 3. Saa hizi ile iko chini ni ngapi? 5. Hiyo 5 mimi nikinunua si lazima niuze 10. Sasa unaona customer hapo tena analete shida. Anaona afadhali tu nichukue embe yangu na niende hivyo.
Na ilikuwa inanisukumia kazi vizuri, lakini saa ile mfuko natumia ni ya kufuga tu, hata siwezi kakuwekea ndani. Sasa inabidi hata wewe customer uende hasara kama huna kitu ya kuweka hiyo matunda ndani, maana ile nanunua ni ya gharama, iko na gharama na haiwezi wekwa vitu ndani, na ikifuga imefuga, ikitumika dakika kidogo tu hiyo imeisha hivyo, haiwezi kufanya kazi tena.
Tukilinganisha biashara ilivyokuwa kabla ya marufuku na baada ya marufuku, kuna tofauti yoyote? Swali hili langu linajibiwa vizuri na wafanyabiashara hao ambao biashara ya sokoni ndio tegemeo lao la kuangalia familia zao.
Yenyewe imeathirika, lakini si kwa sana, kwa sababu itabidi kuna mtu anaweza kuja hapa anunue nguo, yeye anataka mfuko, unaona? Alafu mfuko wenyewe unatoka 20, unaona? Nguo yenyewe ukilinganisha bei ya nguo hapa, anataka umtafutie mfuko, yenyewe hapo imeathirika.
Anataka kununua tuseme viazi, nyanya na hana mahali pa kuwekewa. Hana pesa ya kununua mfuko. Sasa hii hata mfuko iko na bei kali, hana haya. Na hana mahali, inabidi aende, anaacha bidhaa.
Naye tunavumilia na tunakubali tu, juu pia tunaona usafi ushaanza kurudi vizuri. Juu tukiangalia makaratasi pia ilikuwa inachangia uchafu sana, na saa hii hakuna, lakini nasi tunaumia upande wa mahali ya kufugia watu.
Serikali kuban hizo plastic bags haijatu affect kwa sababu hata unaona environment ni safi. Mara nyingi tulikuwa hata tukifagia kuna takataka nyingi za karatasi. Na hata hivyo hata kununua hii pia ni cheap.
It's very difficult to measure the environmental costs of pollution. We have had paper bags, especially the black ones, all over our environment, whether it's in town, in the rural areas. It's very difficult to get rid of that. So in terms of cost and benefit to the economy, it's simple. It's simply made an environment cleaner.
Yes, and the people will get alternatives, and so really the economy won't suffer much because people will be able to come up with different bags, different ways of carrying their produce.
Plastic bag has affected a lot of environment. It's an environment danger because whenever we put the plants, they don't grow. And in the other case, we have to live with the plastic bags because we need it all the time. We need in our working fields. We need it in every walk of life. So what we have to do is the people have to take care of themselves.
Vile mimi pia sina nylon ya kuweka, si unawacha juu pia hauna pesa ya kuchukua hii mfuko. Saa ile unawacha, mwingine pia narudi hivyo nawacha na nalala. Panya pia iko hapa na surura surura na kuja kuuma. Ile panya inauma, mimi hawezi usia mtu. Sio ni hasara? Mboga pia kama nalala hivyo, kesho imekauka na kuwa nyeusi, hakuna mtu naweza chukua.
Biashara yangu saa hizi sio mzuri juu hakuna biashara. Wacha tuongee ile ukweli. Saa hii watu hawana pesa. Mtu anakuja anakuuliza, hii maembe unauzaje mama? Namwambia bei. Anarudi ananiambia, basi ninataka mbili, si uniwekee mahali. Sina. Anaenda hivyo hivyo. Haya, sasa mimi kutoka hapo, mimi si unaona hapo nimepoteza mmoja ameenda. Wa pili anakuja, mama unauzaje maembe? Nauza hivi. Nikatie moja. Sina kitu ya kushika hiyo maembe. Haya. Mwenye anataka tatu namwambia nunua mfuko ya 10 bob pale. Mimi ananunua hiyo mwenye anataka tatu juu hakuna penye nitamsaidia naye. Sasa unaona hapo biashara imeenda hivi hivi. Sio straight kabisa, lakini upande mwingine ilitusaidia juu ya uchafu. Uchafu si unajua mtu alikuwa anakula hiyo maembe, anaweka kwa dustbin. Mimi nikiweka kwa dustbin si inatupwa hata hapa kwa mtaro, inakwamisha hapo. Lakini saa hii saa ingine ilinisaidia upande hiyo ya kuweka usafi.
Kama hii inahitaji shilingi 10, lakini si wote wanafikia hiyo bei. Inanibidi pia niwapee kama bure, kama ule mtu ametokea ana, na unaona sitaki kuachwa na hiyo biashara, inabidi tu nimpe bure tu.
Hiyo sitapata hasara juu si umenunua na kama customer na kuserve. Hapo tu kwa hiyo biashara ndio nitatoa kitu yangu.
Maisha ilikuwa mzuri wakati huo juu hizo papers hazikuwa na bei kali.
Tulikuwa tunawekea customer, lakini saa hii, hata saa hii ndio mzuri.
Hata unaona environment ni safi. Mara nyingi tulikuwa hata tukifagia kuna takataka nyingi za karatasi. Na hata hivyo hata kununua hii pia ni cheap.
Customer anakuja na mfuko yake, tunamwekea ama ananunua. Si ni hizi hapa.
Iwapo mfanyabiashara na Mkenya yoyote atapatikana akitumia mifuko ya plastiki, ni hatia ambayo itamfanya akamatwe na afikishwe mahakamani ambapo atatozwa faini ya milioni 2 au kifungo cha gerezani. Je, serikali kupitia shirika la NEMA wamewahi kufanya msako wote kwa soko hili?
Hivyo hivyo kulikuwa na msako, kulikuwa na msako. Kulikuwa na msako, kulikuwa tunaona watu wa NEMA wanapita. Wengine wanakamatwa, wengine wanapatwa na makaratasi hivyo hivyo.
Unajua mtu hawezi akakwambia mimi nafanya kwa NEMA. Anakuja anakuuliza, habari yako mama mzuri, nataka maembe unichongee. Ai, sina karatasi. Hapana, ni unichokee maembe, mimi naenda, niko na haraka. Hai, nashindwa huyu mtu, hapana, mimi sina karatasi. So huwa wanatutembelea kinjia hiyo. Huwezi jua ni nani wala ni nani, juu hakuna penye wameandikwa NEMA.
Walikuwa wanaangalia wale wako nazo, kama uko nazo wanakunyang'anya, mpaka dakika za mwisho ikafika ni kushika watu, sisi tukaachana nazo kabisa. Juu tuliona hiyo mambo ya kushikwa, hizo pesa wanaitisha hatuwezi, na hawezi kubali kuishi jela.
Afadhali utumie ile njia wanataka sasa, upate ile yako kidogo tu uridhike nayo.
Hata hivyo hatuogopi NEMA, hata sisi tunafurahia kwa sababu hakuna uchafu ule ulikuwa.
Hakuna jambo lisilokuwa na uzuri wake. Licha ya pingamizi kutoka sekta mbalimbali humu nchini, kupingwa kwa marufuku ya mifuko ya plastiki imeweza kudhibiti uchafuzi wa mazingira na hata kulinda afya ya binadamu na wanyama. Kama mshikadau mkuu wa kuimarisha uchumi wa taifa hili, unaunga mkono hatua hii ya serikali ya marufuku?
Ilifanya mzuri juu ya unajua tu njua si mzuri, lakini hii mifuko kama ingekuwa bei rahisi, serikali ikileta iwe bei rahisi, inaweza kuwa mzuri.
Serikali imefanya jambo zuri kabisa. Ukilinganisha hapo nini awali wakati wa nini karatasi kama zijabaniwa kulikuwa na uchafu. Mimi naona imefanya jambo nzuri kabisa. Sasa hii mji ni mzuri kabisa, ni msafi hivyo hivyo.
Hasara hii, hasara ndio mingi, lakini tunavumilia tu juu unaenda ukipata ile yako kidogo mpaka tuzoee hizi. Yenyewe ilifanya mzuri kuweza kubani mahali ilikosea tu ni vile haikutuletea vifaa vingine vya kutumia, zile hazina gharama sana. Maana mpaka customer analia juu wengi hata anaacha mali juu umemfungia na hii karatasi na anabeba mali mingi, unakosa mali ya kumwekea, anasema hana pesa, anaacha hizo vitu. Saa gharama inakuja kama uko unaona customer alikuwa ananunua mali mingi, ananunua kidogo tu sasa.
Yeah, that was a good move. Na tuendelee hivyo hivyo to keep the environment clean. Hata tu kujua wakiban papers hata hizi zitakuja. Tuko na shida tutaenda tutafanya nini? Lakini sasa unaona at least kuna solution.
Makaratasi tuliachana nayo kabisa, tumeiga hii mtindo mpya. Tunaenda njia mzuri kama nchi, hakuna watu wanataka kukaa kwa nchi chafu.
Faida nyingine ya marufuku ni kuweza kubuni ajira kwa akina mama na hata vijana, kwani imeweza kupelekea watu kuwa wabunifu katika kutengeneza mikoba ya aina tofauti.
Inaweza wapa faida kina mama. Sababu kuna mama anaweza fanya nini ufungue hiyo kazi ya nini yake ya kwanza kushona hizo bag za kuuza hivyo itamfaidi.
Hapo inaweza wasaidia kwa sababu wamama wengine sasa tuko idle wamama sana. Wakiletewe kitu kama hii waanze kushona, si mtu atajisimamia, aanze kuuza. Kijana pile pile. Kijana hakuna Kenya saa hii haina kazi. Pile haina kazi, kijana wangu ule akiandikwa sasa aanze kutengeneza vitu kama hizo mifuko mifuko, si hapo hiyo ni kazi tayari. Serikali ikilete kitu kama hiyo, kampuni kama hizo iwasaidie.
Tukifunga ukurasa huu, kama mfanyibiashara, una kauli gani kwa serikali?
Nini tungeomba serikali iweze kuweka bei nafuu kwa hizi makaratasi, ndio kila mtu aweze kujifikishia nini bei yake. Tuseme kama ni mteja, hata ukimwambia hii ni shilingi 2 itakuwa rahisi kununua, lakini ukimwambia shilingi 10 na amenunua kitu ya 10, hatuelewani hapo kibiashara. Kwa hivyo biashara zetu zimeathirika juu ya hiyo. Yenyewe ilifanya hatua mzuri juu unaona vile soko yetu iko safi. Ukiangalia uoni uchafu wa makaratasi kila mahali. Si ombi letu kama wateja ni wachuuzi wadogo ni bei za hizi makaratasi ziwe na bei nafuu. Sisi tunafurahia kuwa nazo juu at least tunaona mazingira imebadilika na imekuwa masafi.
Mimi upande yangu ninasema okay, muache tuendelee na hii mpaka watu wazoee, lakini watuletee mifuko kama ni hizi vitu ya bei rahisi yenye mwananchi kama ni mwananchi ule wa chini anaweza fanya nini kwa afford kununua. Juu biashara saa hii imeenda chini. Ukiambia mtu anunue ya 10 bob anaona ai, hapo hapana, anawacha kazi na wewe umenunua huwezi kumwekea bure.
Hizo mifuko sikuwe mingi, kila mtu awe na uwezo ya kununua hata kama ni shilingi 2 ama shilingi 1.
Hatua hii ya serikali imeweza kupelekea mataifa kama vile Afrika Kusini, Chile, Oman, Sri Lanka kutaka kufuata mkondo huo. Jambo jema husambaa kwa haraka. Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Ripoti Horizon.